Eh?
Nimevaa brandi. Mimi najua maana brandi wewe.
Asa ngoja nikuonyeshe mzee. Njoo hapa, sogea kwa hapa, kwanza sogea kwa hapa.
Eh.
Wewe kumbe unagundua kama una tulia mzee.
Usiniue lakini usiniue. Eh.
Naelewa kama una tatizo la figo hapo. Wewe mwenyewe una figo moja tu hapo, sawa eh?
Na mama yako.
Eh?
Eh.
Hapo inuka hapo, yaani mzee una figo moja hapo unataka kutamba na masela watu wakushenyeta ujue hapo.
Hivi maana kushenyeta ni nini? Wewe bora kabisa wewe. Kabadilisha hii nguo kwanza.
Eh? Kuna nipangia majukumu kama nani wewe yani ile?
Kwa sababu mimi ni mzee wako.
Na wewe mzee wangu eh?
Eh.
Wewe umezoea sawa, unazaisha au unazasaa?
Hiki kijiji wameshamchoka kwa tabia zake
Wewe mzee wangu sawa.
Nani amekwambia mwanaume anazaa?
anazofanya, pigo zake nkwi kwido anavyokaba, sura haichekeshi, kiunoni panga, mwilini tatu
Mzee wangu familia, chekecha kwanza nitakuja nikuvunje wewe mguu umeshachekecha ondoka hapo.
Sitaki.
saba mikanda, ukileta nkwi anakukanda.
Chekecha. Lakini rais wa Uturuki.
D Master,
Punje punje nywele mbaya.
huyu ndo D Master, D Master. Ona madogo anavyowafanya, huyo ndo D.
Duniani raha sana. Unapokuwa mzee alafu bado kijana. Mzee James, unakwenda wapi?
Eh. Eh.
Unakwenda wapi mzee James?
Sasa mimi ni mzee, ama unaniita mzee, nakusikiliza hapo. Hivi wewe mzee una akili kabisa?
Unaokataa ukubwa, ukubwa raha, ukubwa heshima. Wewe umezeeka.
Ukubwa la kati wanasema wewe ukiwa mzee ndo unakaribia kufa kabisa. Unaniita mimi mzee.
Umri wako umekwenda, huwezi ukalingana na mimi mtoto wa 2005.
Wewe ndo mzee, ona kama umeshainama kwanza.
Kwanza ukiniita mimi mzee kwanza unanitusi.
Oya vipi leo mbona hujaenda skulu mwana?
Ah, leo nilikuwa sijisikii vizuri mwanangu, pale nimemiss bangi mwanangu.
Ah?
Eh, ndio hivyo.
Mimi ndo maana nakukubali kichaa wangu.
Ndio hivyo kabisa.
Hapo umetisha. Sasa cha msingi ukifika pale mzee ule mzee upige pige story nini umweke.
Kabisa ule mzee hawezi kunishinda mwanangu, ule nampanga tu.
Mambo ya shule achana nayo bwana. Sishakwambia mchongo wetu hii bange nini au vipi?
Ndio hivyo, sema tu father anazingua.
Wae.
Oya kama kaa familia.
Ah, kama kawaida wa vipi?
Barida.
Kama kawaida.
Sana familia.
Barida.
Kama kaa.
Ah, kama kawaida.
Mbona nakuona umepoa poa sikuelewi mchongo nini?
Ah, mwanangu hapa Selima faza hapa yupo hospitalini.
Mimi mwenyewe siku hiyo mwanangu, mbona kaa kinyonge?
Hospitalini?
Eh.
Oya namuelewa mdogo.
Aliugua tangu lini?
Ana mafigo.
Figo.
Aya mama wangu.
Eh.
Kwa hiyo amekwambia shilingi ngapi mpaka pone?
Ana hapa nimetoka hospitalini, daktari kaniambia hivi. Yaani mpaka apone mpaka milioni 5.
Milioni 5.
Nitakupiga vichwa, nitakugonga nyundo.
Umeingia kwenye vita.
Mimi mbaya kuitwa mzee, umri wangu bado 2005 mpaka leo miaka kama 12. 12 kama sikosei.
Unaona wewe, wewe mkubwa sana wewe.
Kwenda nimesahau sijapata.
Unazungumza 2000 hata 2000 2004 hivi.
Wewe 2000 unanizidi mwaka mmoja.
10 na Ilikuwa sijui.
Wewe sasa mkubwa.
Hapana, mimi sio mkubwa.
Tuachane nayo. Ulikuwa unakwenda wapi?
Nilikuwa naelekea kwenye kamnyweso.
Kwenye kamnyweso?
Eh.
Sema sawa, ila kuna jambo nimekumbuka.
Ah, unashtuka hilo?
Yaani milioni 5?
Oya we.
Aya.
Poa.
Sasa milioni 5 hizi sasa nitajitoa wapi ndugu yangu naona kazi.
Yaani hapa ndo nilikuwa nimekuja kwa mwanangu sana niangalie mtanisaidia nini hapa.
Na mimi hapa ni mfukoni sina hata kitu, sina ramani mwanangu. Sasa tunafanyaje sasa?
Oya nimepata idea. Sema nini wewe si familia yangu mwanangu. Oya lakini usije ukaleta miusho mwanangu, mimi mwanangu sio Selemani.
Ah, usiwaze, unajua?
Lakini ukileta pigo mwanangu nakuta Selemani Kibaka mwanangu, unasemaje?
Ah, usiwaze mimi.
Sasa sikia. Hapa tufanye kitu kimoja, sawa? Mimi kuna mchongo hivi bosi alikuwa amenigea, sawa? Tena sio milioni 5, ilikuwa milioni 10, sawa? Kocha msingi iko hivi nitaigawa. Nakupa siku hizi.
Ah, usiwaze.
Oya mwanangu sipokamilisha.
Unasikia? Na mwenyewe hapa kwa mchongo nilikuwa nimepata 80, kuna dharura imetokea ndio hivyo tena. Faza kafanyaje?
Ah, sema bado poa. Sasa familia si wewe shadi huyu hapa.
Yaani huyo mwanangu mimi namwaminia huyo, huyo hawezi kukudhulumu huyo.
Oa. Koblai akizingua mwanangu tunaishi naye.
Tunaishi naye kabisa huyo, sheria tunamsomea.
Kwa hiyo barida basi kuna dawa nilikuwa nimezitoa huku kwanza, ngoja nimpeleke Faza.
Akileta mieusho, sheria tunamsomea.
Wewe familia bado poa.
Ndio hivyo mwanangu.
Barida.
Wewe tinga hapo. Baridi. Oya sasa familia sia. Shaelewa hapa mdogo wangu ana
Ana mgonjwa.
hapa tunafanyaje sasa? Hapa baridi mimi kuna mchongo nilikuwa nausikilizia, acha nimgee yule familia au unasemaje?
Kabisa yule hatuwezi kumtenga eti kisa milioni 5.
Ona madogo anavyowafanya, huyo ndo D.
Au sio? Wasema mwenyewe hapa kwa bi mkubwa kuna mchongo alikuwa amenigea kwanza, ngoja nikusave Tukimaliza tutakucheki baadaye, tukutane mazingira, utaona sema
Jamani,
Ndio hivyo, acha mimi mwenyewe hapa nilikuwa naenda home mwanangu.
baridi sasa.
Unajua mfaza
Baridi.
hiki kijiji wameshamchoka kwa tabia zake
akirudi akikuta bado sipo. Na useme tumeenda kwenye bagi yako.
Hapa cha msingi ni ukifika pale badilisha zile nguo zimeziacha pale pale.
anazofanya, pigo zake kwido
Nimeziacha pale tu.
Ukifika pale badilisha shati ya shule, ingia pale umetoka school
anavyokaba, sura haichekeshi, kiunoni
Skulu mwanangu
isha
panga,
akiniuliza vipi leo umeandika?
sasa una play
mwilini tatu saba
Namwambia mwalimu leo amefeli hajaja shule.
Poa, bado poa sasa. Mimi ngoja niingie kwa bi mkubwa huko.
mikanda, ukileta
Okay.
Ndio hivyo mwanangu, mimi niende mahome.
nkwi anakupanga.
Baridi baridi baridi.
Kuna yule kijana wako sijui nani yule mdogo mdogo yule.
Yule Beka.
Beka, ndiyo Beka huyo huyo yule Beka siku hizi amekuwa muhuni. Anavuta bange na misigara, mikisa na shisha.
Subiria, unazungumzia yule mwanafunzi yule?
Yule mwanafunzi, si una mtoto mmoja pale nyumbani?
Ni kweli.
Huyo huyo sasa naye mzungumzia mimi. Hakuna mtoto mwingine, kale ka kijana kadogo kadogo kale. Eh? Siku moja natoka zangu kwa Mama Diki kupata kahawa. Nikapishana nako njiani, kananuka mibangi, kananuka misigara. Nikasema hebu nikapimie, nikakaangalia. Kufika pale mbele kidogo, nikaona wenzio wahuni watatu wanatokea kwenye kona.
Sasa mimi ngoja niende nikakashughulikie kwanza.
Unakwenda ukashughulikia.
Eh.
Kakaambia kwa busara, mimi nikavunga tu, nikasema nikikakorofisha haka katanipiga.
Ni kweli. Sasa mimi ngoja niende nikakaongee nako. Nikakaongee naye. Ume nimeshazeeka. Eti nikakaongee nake.
Ulikuwa unataka ukafanyeje?
Nikakaongee nako.
Ukakahonge. Kweli uzee wako unakwenda vibaya.
Ah, ngoja niwache bwana.
Ona madogo anavyowafanya, huyo ndo D Master. Jamani, D Master, hiki kijiji wameshamchoka kwa tabia zake anazofanya, pigo zake kwido anavyokaba, sura haichekeshi, kiunoni panga, mwilini tatu saba mikanda.
Wekazi. Wekazi. Mdogo wangu mimi jamani, sijui kaenda wapi. Kazi. Kazi. Jamani mdogo wangu mimi Kazi. Kazi. Mdogo wangu tangu nimeanza kukuita huko kumbe huko hapa.
Nilikuwa nimekaa hapa.
Ina maana ulikuwa unisikii? Hivi mdogo wangu mbona umebadilika sasa hivi, wa shida nini?
Sasa dadangu kila siku unanifuatilia, kila siku unanifuatilia. Mimi mwenyewe nishachoka kabisa.
Unanijibu nini Calvin wewe? Hivi unajielewa unachokiongea wewe?
Sasa ulikuwa nataka nikujibuje sasa?
Aya, shule ulienda mdogo wangu?
Hamna, sijaenda, nipitiwa na usingizi.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa masaa 24 mdogo wangu unalala, usahau kama kuna shule.
Sasa dada wewe unanifuatilia kila siku, unaniletea miushi, unanifuatilia.
Hivi kwa nini sasa hivi unanidharau?
Sikudharau kwa sababu wewe ni dada yangu.
Umekuwa eti eh?
Hapana.
Anayekulisha na kukuvisha humu ndani ni nani?
Ni dada yangu.
Afu unanidharau.
Hapana, sikudharau.
Yaani mimi mdogo wangu yaani napiga vibarua, maisha yetu ndo haya, nyumba zetu ndo hizi, ili wewe tu angalau mdogo wangu usome.
Sasa wewe dada, kila siku
Alafu yani kusoma hutaki. Unataka nini mdogo wangu lakini mbona una huruma wewe?
sasa dada, wewe kila siku unanifuatilia, kila siku unanifuatilia. Sasa mimi nataka nifanye kazi gani kufanya?
Lazima nikufuatilie mdogo wangu, soma mdogo wangu, niokoe mimi dada yako. Watu wenyewe tuko wawili tu, marehemu mama kaondoka kanikabidhi wewe. Alafu na wewe hutaki kusoma. Wewe unategemea tutaishi maisha gani?
Sawa, haya nitasoma.
Mbona kama nasikia harufu ya sigara vile? Au ulikuwa unavuta bangi?
Mimi nilikuwa nimetulia tu, nimekaa hapa tu nasikiliza upepo yani.
Mungu wangu wewe mtoto umeshajiunga na vikundi vibaya. Haya, hicho kikundi chenu kinaitwa nani?
Mwenyewe sikijui.
Na kwa taarifa yako nitakufuatilia. Nikijua kikundi unachoishi nacho wewe.
Sasa mwenyewe sima kwenye hichi kikundi.
Yaani jidai tu unajibu. Yaani jidai unajibu hivyo hivyo. Sigara yenyewe pale, alafu ulikuwa unakataa nini?
Sio mimi hapa nilikuwa kapita hivi kakaita hapa.
Ona madogo anavyowafanya, huyo ndo D
Hii ni nini hicho kaka? Hii.
Nilikuwa nimepita hapa kaitupa.
Master.
Yaani wewe umeshaanza kunidharau
Jamani, D Master, hiki kijiji wameshamchoka kwa tabia zake anazofanya, pigo zake kwido anavyokaba, sura haichekeshi, kiunoni panga, mwilini tatu saba mikanda, ukileta nkwi